Moja kati ya stori ambayo imekuwa ni gumzo kweli kweli kimataifa ni kuhusiana na pambano kati ya mabondia wawili ambao tunaweza tukasema ya kwamba ni machachari katika ulimwengu wa ndondi. Namzungumzia Liam Cameron ambaye alimpata vilivyo bondia kutokea nchini Uingereza anaitwa Ben Whittaker. Na kilichotokea ni kwamba Ben Whittaker anadaiwa ya kwamba alidanganya ugonjwa wake au jeraha lake ambalo lilipata ulingoni ili mechi iahirishwe, na mwisho wa siku ni kwamba Liam Cameron asimshinde. Ndio kitu ambacho kimekuwa ni mjadala mkubwa kweli kweli, hususan nchini Uingereza, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya ndondi wakizungumza kuhusiana na bondia Ben Whittaker. Je, ni mkali kama ambavyo watu wanadhani ya kwamba Ben Whittaker ni mkali? Kwa mtu ambaye afahamu ni kwamba Ben Whittaker ni moja kati ya mabondia wa kizazi kipya ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na uwezo wake wa kukwepa ngumi, usharp katika kukwepa michomo na ngumi za wapinzani wake umemfanya kijana huyu kupendwa na watu wengi zaidi, hususan pale nchini Uingereza. Na baadhi ya watu walikuwa wanaamini kabisa ya kwamba kutokana na uwezo na skills za huyu bondia Ben Whittaker, inawezekana ya kwamba asipate mtu ambaye ana uwezo wa kumpiga akiwa ulingoni. Lakini ndoto hiyo inawezekana kwa Whittaker ilizimwa na Liam Cameron kabla ya bondia huyo kuigiza kwamba amepata jeraha na mechi kuahirishwa. Kwa hiyo watu wengi wanasema ya kwamba Ben Whittaker alifanya ujanja ujanja baada ya kudondoka katika mikono salama ya Liam Cameron ambaye alikuwa anaenda kummaliza. Lakini kutokana na ujanja wa ulingoni, na kilichotokea ni kwamba pambano limeahirishwa kwa mabondia wote kutoka sare. Na wengi wanatamani kuona kwamba pambano hilo linarudiwa, na likirudiwa huenda akatokea mengine, kwa sababu tayari Liam Cameron alikuwa amempatia vilivyo Ben Whittaker. Sasa kiufupi ni kwamba nyota wa ndondi Liam Cameron amefanya mashambulizi makali dhidi ya Ben Whittaker, akimshutumu bondia mwenzake huyo kwa kujitengenezea jeraha na kuacha pambano lao la hivi majuzi kuahirishwa kwa sare. Mechi yao ilisimamishwa mara baada ya Whittaker kupata jeraha wakati wapiganaji wote wawili walianguka ulingoni katika raundi ya 5 na kusababisha sare katika pambano hilo. Na kiufupi ni kwamba hii imekuwa ni gumzo tokea Jumamosi iliyopita, watu wanaendelea kuzungumza katika mitandao ya kijamii. Ripoti ambazo zimetoka ni kwamba wasimamizi wa Ben Whittaker wanasema kwamba ni kweli bondia huyu aliumia akiwa ulingoni, lakini mpinzani wake ambaye ni Cameron, bondia huyu anasema hapana, Ben hakuumia, alimvuta akiwa jukwani ili waanguke wote na pambano liweze kusitishwa na waweze kutoka sare, kwa sababu alikuwa anajua kabisa ya kwamba anaenda kushindwa dhidi yake. Sasa Cameron ambaye alisajiliwa kupitia Queensberry Promotion amesema anaamini ya kwamba Whittaker alimvuta kimakusudi kwenye raundi ya 5 na alikuwa akidanganya kuhusiana na jeraha alilolipata. Ben alikuwa amechoka sana, utimamu wake ulimfanya ashuke, ingawa anafanya mazoezi na kaka yake ambaye ni mwanamaji wa zamani. Anazungumza Cameron, na Cameron aamini ya kwamba Ben Whittaker alikuwa na jeraha kweli, anaamini ya kwamba alikuwa anaigiza ili pambano liweze kuahirishwa. Kinachozungumzwa sasa hivi ni kwamba Benjamin Whittaker huenda akakubali pambano la marudiano, ijapokuwa bado haijajulikana wazi itakuwa ni tarehe ngapi. Kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza unamsikia Benjamin Whittaker au Ben Whittaker, alizaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 6, ilikuwa ni mwaka 1997. Ni bondia Mwingereza ambaye aliwahi kushika taji la IBF la uzani wa light heavy. Hii ilikuwa ni mwaka huu wa 2024 mwezi June, na kama moja kati ya mabondia mashuhuri kweli kweli, alishinda medali ya fedha kwenye Olympic ya majira ya joto ya mwaka 2020. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Imeandaliwa na Jina TZA, imesomwa kwako na Eugene TZA. Hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kuhabarika na taarifa zetu.